Mani si ukule pole pole. Unakula na mbio.
Yaani unataka kusema hata juu niko njaa unataka bado nikule tu hivi pole pole.
Ai, azi.
Mi kuna kitu moja nilifunzwa. Kuna kujanga mgeni wa bahati mbaya.
Kama wewe.
Eh, sasa unaona vile nimekupata hivi. Unakujanga sasa, hauko umeguza, unapata tu mtu anakuja tu kwa meza. Kwani hujaipata wale wase wanakuwa na hizi bad manners sana kuja tu kama amechukua food.
Ah, kwanza watu kama wao siwapendi.
Amepata tu
Alafu anaanza kunya. Watu kama hao mi.
Bidhaa kuna mse huwa anani piss off kaa wewe venye unakunywa chai.
Zi. Mi sijakunywa. Hebu sikia. Sikia.
Acha kujitetea. Acha kujitetea. Huyu mse anakunywa uji.
Ona, mi sijakunywa.
Na kutafuna. Nya, nya, nya. Yo,
Ai bro. Wacha.
nakwambia naweza kupiga kofi.
Mi kwanza
Ati by the way, unajua nishai date dem kaa huyo.
mwenye anakula vibaya.
Mimi bana nimepeleka dem date bana. Eh? Nimeenda nimemuitishia tu food hapo hivyo. Hapa hafi. Eh, alafu tu nasikia tu dem. Yo,
Mademu mbona mnakuanga?
unajua hao watu wachange kutuunderrate wakianzanga sijui kututusi ati sisi maboy tunakuanga sijui nini.
Watu tunakuanga na manini?
Kuna kuanga na mademu wako na bad manners na table manners huku nje. Yo,
Washindwe. Washindwe na waregee. Mademu kama unajua wewe hujui kukula vizuri hauna table manners, ngoja usikie Miro venye anaenda kukivuruta.
buda hata sasa utafanya hata sitakunywa sai. Wacha.
Ah, kunywa.
Eh? Hakuna kitu naogopa kaa uji moto.
Huyu msee amekuja kapata nimepika kauji kangu. Si unaona venye kanjeve kako kwa wingi.
Mm.
Sasa juu mi napenda uji by the way. So amevamia. Hata sasa naona kaa nimelala njaa sasa.
Yeah. Mi naye mi ukiniita hapo ati ukikula mimi ni mamuruki yakuza.
Msee sijuzi aliwaambia anakulanga chapo 21 peke yake.
Mi naondoa chakula vibaya sana, usione kamwili.
Kamwili tu ndo kanakataa kunona.
Mm. Mi nakula vibaya sana. Bidhe kuna kitu umefanya, umetaja hii baridi. Unajua siku hizi sijui, bidhe sijui kaa ni bahati siku hizi sina ama ni nini. Na mi nitaacha sasa uoga, nini uongo na chocha.
Kwani unajichochanga?
Mimi ai dem nikieza mdm mi nampiganga tu Kiswahili moja mwenda wazimu.
Na ukuzumu picha kumtumia muonyeshe venye uko na muscle.
Acha muscle. Mi namwambianga niko na nini. Mi ni tukifika bedtime
Makosa.
mambo ya kuperform mi nakuanga dangamanya.
Ndio huyo.
Ati nitampeleka niko hapa hapa.
Unaanza kumuonyesha venye utampigisha manduru.
Ati mi ni ule msee ninakwambianga naweza kugeuza 70 position within 7 minutes.
Ladies, usiwahi kubali kitu kama hiyo. By the way, mi kuna kitu napenda kusema. Unaona wase kama wewe wenye mnajichochanga mbele ya mademu, ati sijui tukifika kwa bed, sijui nitakupeleka mbio, sijui utasweat, sijui utakunywa maji.
Sijui
Hiyo kitu
ni kashetani kagani kanaingianga hawezangi.
mademu, hiyo kitu ni uongo. Ukiwahi ona jamaa kama Miro anajichocha, hakuna kitu anawezanga kufanya.
Hata kaa ni mimi nafanyanga hivyo, acha tu ni tuseme tu kweli, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo. Kwanza
Mwanaume kwanza, wanaume mko na ujinga sana, mko na ujinga kaa yangu huko nje. Hiyo tabia ya kusema huko ati buda unaguzwa tu hivyo na dem, wewe una sweat hadi kwanza acha hivyo.
unafikanga huko. Ai. Wacha
Sasa heli mimi huwa ninakatesa tesa kwa bed. Buda, nilisikia kuna jamaa mwingine hata bado hajafanya kitu lakini ashamwaga.
Ati. Ai. Si kuna jamaa beshte yetu alikuwa akiguzwa tu na demu hivi anaumwa na kichwa. Jamaa alikuwa tu akiguzwa tu na demu nasikia anaumwa na kichwa.
Haya mambo sijayazoea.
Ama mimi sijazoea. Alafu
Lakini man, tuache chocha, tuache chocha. Huku nje nimekuja kujua ni sisi huwa tunajidharaulisha.
acha nikuambie. Sasa madharau si eti mademu hawananga madharau.
Lakini shida ni sisi sasa, umeingia DM ya dem alafu naanza kumwambia venye utampeleka mbio. Mbio gani? Hao watu jua wako na nguvu zao natural. Hao watu hawachokangi, hao watu hawafanyi nini. Do you know, I have come to realize, ukiwahi ona mwanaume anakuja wewe sasa, naongelesha kina wamama, naongelesha mademu, naongelesha every female. Ukiwahi ona mwanaume ati muna have sex alafu anataka kupeleka raundi tano, sijui raundi sita, usifurahie, usione ati huyo ndio mzito, ati huyo ndio kusema, ati sasa huyo ndio nataka. Huyu mtu ni mwizi. Number one, kama ni mtu kabisa kabisa ako na hiyo, nitaita aje, kama ni mtu ako na intention ya kukaa na wewe for long, hata kupeleka hizo raundi zote, unaona, atafanya raundi moja ama raundi mbili.
Eh, Bedhe, he.
Juu hata we nikuulize, unaweza kula stock yako ya cereals yote umalize?
Ai, hapana.
Hauwezi maliza.
Eh, lazima ubembeleze. Bembeleza baby girl.
So ukikura kura na mambio ndo mpeleke raundi sita, raundi saba, ujue huyo mtu ana target tu akumalizie hapo hapo, kama ameondoka na wewe, kama amekuachanisha, unaona?
Hapana. Si wangu.
So hizo vitu zinakuanga, kwanza mtu kaa Miro. Miro kuna siku aliniambia ati
Yaani lazima tu utafute tu namna yenye utaniingilia.
Hapana, wewe ndio example mbaya yenye inaweza patikana hii Kenya.
Guys, walai mi nakaa kuwa example baya.
Huyu ni baddest. Huyu. Ha?
Lakini acha tu niache kujichocha. Juu mimi actions zangu ndo huwa zina prove mi ni danga man.
Action gani? Mtu mwenye hana mwili anakuwa na action gani?
Eh, buda, usione haka kamwili. Ile nguvu hiyo haka kamwili kamebeba hata huwezi ona.
We ni kama wale majamaa wanashindanga gym wakiinua chuma, alafu unapata nini zao zinapungua.
Ai, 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 si ni kaa wewe. Kwani unatumia wasee wengine na wewe ndo unaendanga gym wewe?
Nani? Nani? Mimi wacha nikwambie, hata kama naendanga gym, mi na maintain body yangu, nimeimaintain. Hautai niona, wewe unaona kama niko na kifua, mwili yangu.
Unaficha kifua na mahoodie za takataka.
Hapana, mi Hakuna, mi urefu wangu ama ufupi wangu natoshana na mwili niko nayo. Sina zile mamikono sijui oh nini nini ati mamuscle everywhere.
Eh, si unaenda gym?
Never. Nani?
Eh, si unaenda gym?
Mi naendanga gym once in a week. Nakunywa maji, alafu na avoid sex.
Sikia huo. Eh?
Narudia.
Wasee, hebu nyamazia hapo. Wacha niwaambie wasee, kaa kuna mtu anapenda ngono.
Wewe,
Uwaze.
Mimi kazi yangu naendanga gym.
Lakini by the way, niulize, mbona watu walieka ngono priority?
Mimi kwangu ngono si priority.
Eh, mi kwangu ni priority.
No, never. Si unasikia sasa mkora wenu venye nawaambia. 'Cause
Sasa si ni kusema ukweli.
ni sawa, but me personally nafikiria sitafuti demu ndio tufanye ngono.
Eh, mi natafuta dem tukulane. We.
Mi natafuta dem ndio ani keep company. Unajua sometimes sasa watu kaa sisi single, watu kaa mimi, unajipatanga umeingia kwa nyumba uko na stress.
Uko na stress mingi sana.
So sometimes tunahitaji hiyo hiyo company, huyo dem, huyo mama.
Company.
Lakini pia mimi sitakangi company ya wasichana. 'Cause wasichana saa zingine, naongelelea wasichana wadogo, hawa wasichana wanaumbanga kaa viwete. Au sasa ndio shida. Au ndio sitakangi. Juu mi siwezi kuwa na hepa stress, alafu tena ukuje kuniongezea stress ya kuanza kuniomba pesa, wewe kwenda na huko.
Alafu unaona kuja kuniletea stress zingine. Wewe bombo. Nini mbaya?
Unaona siku hizi by the bro, unaona pale nini? Ama tuseme tu in Kenya in general, ukiangalia hizi mauwanja zinakuanga, hizi mauwanja kama Kino Primary, hivyo Uthiru Genesis, pale Uthiru kunaitwanga aje? Hapo Raunda.
Ndaunda, yeah.
Utaenda upate kuna masaa wanaume wamelala sana. Bado wanaume shida yao ni pata wanaume tu wamelala tu.
Unajua sometimes hata wengine wakiwa kwa ndoa wapatangi tu hiyo nini. Hata ukisema bidhaa una sijuangi, hii dunia hainanga balance.
Balance gani?
Unajua unapata Ile kampani yenye unataka, mkishazoeana na wife inakuwa stress. Hebu enda hapo kwanza launda upate hao wakiwa wamedoza hapo hivyo, alafu waulize ni nini. Unasikia tu wamehepea tu mabibi.
Mimi
Hadi hii stuff inafanya niogope kuoa.
Mi to be honest, si unajua nilikuwa na wife. And to be honest, marriage is a good thing. Lakini ni kitu mzuri in the first 3 months. Na miezi 3 ya kwanza.
Si ni kaa relationship tu.
Okay, hata hizo zinaanzanga tu ka relationship because mi si kuoa si kuoa, si ati nilienda kwa wazazi, ati nikaenda kanisa nikafanya harusi. Ilikuwa tu come we stay. But sasa unaona hiyo miezi 3 ya kwanza, mapenzi ilikuwanga tamu wewe. Ukiingia kwa nyumba unapata maji imetayarishwa.
Kunyenyuana, kunyenyuana.
Unaona, unapata ni yeye anakubembeleza muende kwa bed. Unapata yani unapata mapenzi ni tamu. Jaribu kae na demu utaona. Hivyo ndo kunaendanga.
Yani we, yani kuna demu anakubembelezanga mwende bed.
So, ai, we nakwambia maisha ya kuoa inakuanga tamu cause sasa huombi sex, unapewa. Unajua anakuwa submissive. Anajitolea yani.
Cheki guys, I'm single. I'm ready to mingle and mwenye anaweza taka kunioa.
Ay. Jamaa wewe unataka kuolewa wewe. Haya, sasa nisikize. So, wakati miezi 3 iliisha, unajua sasa huyu mtu mmezoeana. Unamkula jioni, asubuhi, mchana.
Ushaanza kuboeka.
So ushaanza kuboeka. Then wanaume unajua sisi tunaboekanga haraka. Mi naambianga watu, unaona mimi, sisi wanaume tunapendanga na kuona. So ukishaona kaa venye nimeona hii uji naitaka. But sasa hii uji hainitaki. Sasa huyu ni demu. Unaona? Demu wewe ukimuona,
Uji na kuchoma.
uji na kuchoma. So ukiona dem umpende, ujue kitu ya kwanza, huyu dem ata yeye hajakufeel. So hata day one mki have sex, yeye hajakupenda bado. Yeye hajakupenda. So the more muna have sex, the more anaanza kukufeel. Na we mwanaume wewe kitu kinakupeleka hapo ni nini? Ilikuwa sex. Sasa unaanza kujiondoa. Unaniget?
No.
Wewe sasa ushaboeka, ushaanza kusema, ah, I wish hata kinaweza enda. Sasa hapo ndo manzi yeye sasa ashaanza kukukufia. That's why most of the relationship unapatanga zinaanzanga sasa kwenda zikididimia. Zikididimia. Mimi hautawahi nisikia nikisema ati ex wangu alikuwa mbaya. Mimi ndo nilikuwa mbaya because mi nilifika mahali tu nikasikia nimechoka. Nikasikia sitaki kukaa kwa hiyo ndoa. So, the reason why ni ile umefika mahali umeboeka, sasa yeye ndiye ameanza kukupenda. Sasa nataka attention kama ile yenye sasa ulikuwa unampea the first 3 months, na sasa huwezi, alafu sasa hapo ndiye anaanza kukuwekea nini? Makelele ya kila siku. Na ndio maana wanaume saa hizi wengi wamelala pale tu kwa uwanja, mchana washindi kwa nyumba.
Wanaume.
Wanaume.
Lakini sometimes huwa nashangaa dunia inatakanga aje.
Dunia dunia tu iko tu simple.
But do you know life is not complicating.
Lakini
Sisi huwa ndo huwa tunaicomplicate.
my brother, let me tell you, dunia ni sisi, si ndio? Sasa kuna mtu anapenda kuniambia mimi nachukia mademu. Kuna mtu anapenda kusema nachukia mademu. Na
Huyo naweza penda kumjua. Nani?
mimi.
Unachukia madem? Acha niache kuwa noisy, siongei.
Aya, anapenda kusema yani mimi nachukia mademu kulingana na venye nawaongelelea. But we nikuulize, kasichana kameenda kamepiga sherehe. Okay, tuangalie hii variation na we vizuri, si ndio? Saizi ukiweza enda uulize wasichana wako between 22 years to 27, waulize unaweza taka kuolewa, wanakuambianga aje? Anakuambianga hayuko ready, anakuambia yeye ni mtoto bado, si ndio? Ati ngoja kwanza maisha isonga songe. Haka kashetani hakuna kitu ingine kanafanya, ni sherehe kanapiga. Unaona? Kako kaende kwa klabu kalewe mapombe, kaende ma out, kaende masherehe na maboys, si ndio? Katumike vibaya na huko kafanye ngono kaharibike kakue nini, kakue kama nini mtaro.
Then aka mtu kakishakuwa hivyo, sasa kanarudi after 28 years, kashazalishwa.
Kasingle mother.
Ni kasingle mother sasa, sio kadem.
Na watu yawa.
Kako na watoi hawa wawili.
Na baby daddy ni different.
Na baby daddy ni different, si ndio? Aka mtu kanakuja kanakuta mtu kaa Miro, sasa kanataka kuolewa.
Mimi kijana innocent.
Alafu huyu kijana yeye amekuwa innocent, hajakuwa akifanya ngono, hajalewa, hajakunywa hizo pombe, hajaenda sherehe. Yeye tu kijana amejitunza vizuri. Sasa kakikuja na hiyo naitanga ujinga ama sijui niite umatako, unakuja sasa kusema ati unataka kuolewa.
Yaani
We, chizi wewe unataka kuolewa na nani?
msichana uko na akili timamu kweli?
Uko na akili timamu?
Yaani saa zile mimi nataka nianze kufanya tungono,
Eh. Sasa
Alafu nianze huko Donjo Mabel, wewe na wewe unaniletea watoto wako single mother.
sasa sasa hapo ndo nakuletea sasa uanze kulea watoto.
Ati kwanza ananikazia bana starehe, hataki niende outing, hataki nitembee na mabeste, sijui anakupimia time.
Hataki ndio hiyo.
Yo,
Alafu wewe mwenyewe hauna time yako juu ile time uko nayo ni kulea
wewe si ulifanya yako.
sasa ile time uko nayo ni kuanza sasa kulea watoto wenye haukuzaa.
Ai.
Na hata pesa yenyewe yenye umepata
Hata kama juu najua hapa hivi mtakimbilia ati ukipenda mtu, ati ukipenda ng'ombe sijui penda na ndama yake.
hakuna.
Wewe hapana.
Kwanza mimi, let me be clear. Mimi demu yeyote kama nitakuja kudate, mimi si date demu ako na mtoi.
Mi napenda masingle mother, mi nitajitetea, mi napenda mi na
Wewe unataka wamama wewe, acha ujinga. Sikiza nikuambie. Miro najua tunaweza ongea hivi watu waone kama sisi ni wabaya ama one, lakini wacha tuangalie hizi vitu pamoja. Pia wanaume saa zingine tunafaa tukuwe na sense of humor. Na pia tunafaa tukuwe na hii akili ya kufikiria namna hii. Wewe una imagine, si mimi I have baby mama. Tuko na mtoi. Unataka kuniambia ile siku nitataka kuona huyu mtoi? Eh? Tuseme sasa alienda kaolewa, ako na bwana na huko. Sasa lakini ako na mtoi wangu. Ile siku naenda kuona huyu mtoi wangu, si atakuja na mama yake?
Yeah.
Si wakikuja mtoto wangu nitataka kumbuyia tuchipo hapo, maybe kapiza hapo nimbuyie, tukae chini tuongee. Si mama ako hapo?
Yeah, kwa tu hapo.
Huyu ni mtu tulikaa na yeye for 5 years. Tukikulana kila siku. Anajua uchi wangu, najua uchi yake. Anajua feelings zangu, najua feelings zake. Tunajuana inside out. Ebu niambie, huyu mtu ni nini siwezi fanya naye?
Nothing.
Hakuna kitu naweza muomba akatae, unaona? Because najua weakness yake, najua ni wapi nitamuguza. Ye mwenyewe akinitaka najua ni wapi ataniguza. Kuna zile michezo tulikuwa tunacheza, maybe namuguza na huku kwa nini hapa juu ya haga anaanza kucheka.
Tiku, tiku, tiku.
Eh? Sasa sikiza, sasa sikiza.
Juu ya haga tena wewe.
Ah, we sikiza.
Okay.
So huyu mtu wewe sasa Miro ulienda ukamuoa ukifikiri umepata bibi. Lakini huyu mtu still akipatana na baby daddy wake anaanzanga kurudisha zile feelings za kitambo, anamkumbuka.
Kasichana kametumika.
Alafu sasa huyo baby daddy sasa kwa ako na pesa. We nani utakaa kaumbwa kwa hiyo nyumba, hautaipata heshima, hata utagongewa cause huyo ndio alianzisha hiyo kitu na ni anajua venye alikuwa anafanya.
Buda, acha nikwambie, na kuna tabia ingine mademu wako nayo.
Mimi for me single mothers is a no.
Mi sijui kaa ni kazi, ati kazi.
We.
Ama ni ex wangu ako na umatako, ama ni kunibeba ufala. Na guys, ninataka mniambie hii kitu.
Ama wakuombee.
Imagine nakuwa dumped. Alafu kanaenda, imagine si hii si ati ni ati relationship, just a fling. Ni ile tu one night stand. Acha tu niseme hivyo.
One night stand.
Mukulane. Alafu kama dhafaka kanakuja kuniambia ati huyo champe, ati hafeel huyo champe, ati haamini. Kamuuliza, si huwa mnanyanyuana?
Sasa wananywana aje na mufiri?
Haya, ati huwa ana ati ana huyo jamaa akimkula ati anaonanga kaa ni mimi Milo namkula. Yo, hiyo bullshit sitaki. Kwanza niliambia mi sijaikosana na ma ex wangu, lakini
This is becoming serious.
This is becoming serious.
So you mean
Yani Champe ako tu hapa hapa hivi, alafu yo, unaona ni Milo
Anaona Milo ni yeye ako juu.
ni anapeleka. Hapana, no. Hiyo ni kaa ile kitu tunaanza kuita ushaiota ukikulana zile mapepo zinakujanga zinaitwa spiritual wives na spiritual husbands.
Yo. Hata sio hivyo, kumbe ni wewe unakulana. Lakini mi okay, nafikiria aje, unaona hii story ya kuota maybe ukikurana ama hivi unalala.
Lakini buda, acha kwanza nikukate. Unacheki kama mimi naweza hesabiwa ile time nimekula shetani Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Man, nakwambia nimenyenyua tu kai.
Inakuanga aje? How is the feeling?
Acha nikwambie. Yo, kwani unaweza resist wewe? Unaleteangwa tu mtu tu, unajua hakujangi ati like kile hiyo si ile tunaitanga ati wet dreams hizo. Ni zile unasikianga we umedoze uko tu tuseme ka place ka Canaan. Alafu tu unaona tu dem amekuja, maseduction pale hivyo, msee una mbao. Yo. Kule unapelekwa, unapelekwa, unapelekwa.
Hey, guy.
Yo, unaamkanga juu ya kumwaga. Unaamkanga kama umemwaga, unashangaa yo, kwa nini ili happen?
Lakini
Unakumbuka. By the unajua unakutanga hadi umeota unakula neighbor yako. Kumbe ni kashaito. Umenyanyua shaito.
Nakula neighbor.
Hao watu wanakujanga.
Okay.
Wanakujanga, wanajua kukutumia.
Mimi nafikiria nimeombewa sana cause mi sijaiota nikinyanyua mtu kwa ndoto.
Mimi nimewakula.
I've never.
Nimewakula.
Mi kitu nimeomba, nime nini sana sana nimeota nikikimbizwa na gari, nikaomba nikikimbizwa na dogi, nikaomba nikipeperuka.
Ati ukikimbizwa na dogi.
Si doggy style dog. Umbwa yani.
Ungesema hivyo.
Huyu jamaa ni dirty minded.
Bila kuwa dirty minded, Tafadhali.
Achana yeye. So nikaota nikipeperuka ati naruka sifiki chini. Alafu sasa naamuka kwa ndoto. But mi nafikiria hiyo ni design ya kukimbizwa, maybe ni God anakuwa akikuhamisha kutoka kwa shida kupeleka place mzuri.
In our next episode, kama hamjuangi, hata tukiongea hizi dirty shit zote, sisi tunaweza tunahubiringi. So ile kitu tutafanya kwa next episode, tutawafunza jinsi ya hiyo story ya hizo dreams, dreams zenye huwa zinahapenia wasee.
hizo za ma dreams.
Unapatanga sijui unaota ukiwa shule, sijui ukifanya nini, hizo into our next episode tutawafunza.
Tutawaletea hiyo episode. Na tafadhali niko na ombi moja kwa watu wa kanisa. Watu wa kanisa mnapenda kunijaji sana ama mnapenda kutujaji tukiwa na Milo hapa. Mnasema hizo vitu mmeongea leo mmeharibu, hizo vitu mmeongea mmechoma, oh usipost hizo vitu.
Mmeharibu nini? Wewe. Wewe.
But let me tell you the truth. Sisi ni mayouth na kazi yetu ni ku make sure mayouth wenzetu wameelimika na hizi vitu. Because even if nijifanye Mkristo wa aina gani, 100% mwokovu, mimi najijua mimi mwenyewe.
Yeah.
Nimekuwa nikitaka sana kuambia hizi vitu ma pastors personally, because you are the most people who approach me kukuja kuanza kuniambia stories za ajabu ati oh, ati hiyo show ulifanya ilikuwa sijui ilikuwa na tabia mbaya. Shauri yangu na tabia zangu mbaya. Juu ni nini hiyo iko kwa kanisa? Wakristo wengi saa hizi hawataki kuongea mambo ya ngono, lakini wanafanya ngono kuliko hata maraya wa Koinange.
Yeah, by the si uongo.
Ni nini hiyo ati nikuwe Mkristo nisiongea mambo ya nini ya tabia mbaya sasa kama hizi zenye mnasema tunafanyanga, lakini ikifika ni usherati mimi ni number one.
Ati ninaongea hizo tabia zote na kuna mtoto ananiwatch.
Hmm?
Unampatia simu wa nini? Unapatia mtoto simu wa nini?
Unampatia simu ati me like I don't understand. Mimi si ule Mkristo wa kujifanya, mimi nimeokoka, lakini bado haijafunga mdomo yangu ati nisiongee. Sasa guys, niwaulize, mnataka kila siku nikikuja kwa hii show nikuje kuambia Bwana Yesu asifiwe? Actually, I know most of you mtachoka na mimi.
Mtachoka na mimi. Na mwanza kuniambia sijui sina sijui Bible verses.
Mwanze kusema oh.
Yo.
So mimi Bible verses zinaweza kuwa sijui, so kenye najua hiyo ndio nasema. And guys, mkumbuke this is just a content.
Yeah, hii ni content.
This is a content. Msiende ati oh, maanze kusema sijui nini.
Ndo tunajaribu kujiinua
Tunajaribu kujiinua.
na stori za ngono.
Na mimi ni nani?
Hizo nini zitagwo cia thico.
Huyu jamaa anakuanga na upuzi sana, lakini usijali, very soon tutakuwa tunaleta watu wengine.
Ai! Ai, mi nani?
By the way,
Tutakuwa tuna host watu. By the way,
hivi karibuni tunamleta mtu anaitwa Jennifer. Jennifer
mkae hapo mtegee, tuko na show ingine tunataka kuleta na ni about a mindful listener.
Demufra. Yes, a mindful listener.
So mtu mwelevu anajua vile nimesema.
Yeah.
We jua tu tutaleta a show na title yake itakuwa Being a Mindful Listener.
Yes,
Na hiyo tutafanya tukiwa na Jennifer.
na hii inakuja na Jennifer. Jennifer ni manze mmoja mali safi sana. Nimeona manze amejituma kweli kweli.
Sana.
Huyo manze by the way, sijui naweza waambia aje, mimi sijaiona manze mrembo
She's my role model.
ati role model ama ni lord.
Lol.
Wewe una bantu wewe. Huyo manze anafanya kazi ingine safi.
No. Man.
Imagine anapikia watu ngwashe, anazipir, anaweka kwa anazipack vizuri, alafu anakuja na kuuzia shilingi 100.
Well packed. Na unajua
Na hiyo 100 anakuuzia sasa na chai pia. Huyu manza anaamuka saa 9 kutengeneza hizo ngwashe nini nini, by saa 4 ashamaliza, anarudi kwa nyumba kudozi.
wow. Na kuna kagasia kamekaa hapo kamelala kanaongojea kupewa.
Kuna kamanze hapo kamelala hapo kanataka kupewa.
Sikupei. Sikupei.
Kwanza kuna kingine kametoka kuniomba pesa tu saa hii saa hii.
Nyoka hii.
Nikakaambia mimi sina do ya kupea wasichana.
Bidhaa unajua huyo dem Jennifer amenibaia tu nini mara kadhaa.
Jennifer, may God bless you.
Chai. Bless you.
Manze, may God bless you.
Abundantly.
Cause hiyo kazi unafanya.
Bro, tutawaonyesha huyo dem in our next episode. Utuambie kaa huyo dem anakaa kufanya job kaa hiyo. Very sexy.
Very cute.
Ai.
Just wait and see. Our next show tutakuwa na Jennifer.
Yeah.
Na hapo ndo tumefika mwisho wa show yetu ya siku ya leo guys. Msisahau kusubscribe, like, share and comment. Na pia kama tunakubamba manze, mbona usitutumie kakitu?
Yeah.
Kama tunakubamba tutumie kakitu.
Why not? Why not?
Unajua sisi sasa tushakuwa wale wasee.
Cheki. Kama tunawabo, mcomment hapo, mtutusi venye mnataka, mseme venye mnataka tukue tunafanya, na mkiumwa muende mkajinyonge.
Mtuambie. Na mtuambie. Na ukisikia uko na wivu ukameze sumu ya panya.
Na kou. Thesaja.
Anyway guys, tunawapenda, hatuna ubaya.
Tunawapenda, we love you man, we love you man.
Sisi tu we are just making fun manze, si mnajua tu.
Yeah.
So support iko kwa wingi, muendelee ku nini kwa TikTok na posting pale Director Jean, Instagram Director Jean.
Man, hata ukiweka tu ka comment tu pale hivyo, ka emoji ka kucheka.
Hata kani ka emoji ka kucheka. Nikiona comment, manze.
Ka emoji ka sadness nikuulize what's up?
Manze wewe una imagine kuleta hizi cameraman zikuje ziturecord. Alafu manze unapata comment ni moja jo. Alafu
Na saa hizo mme view over 1000.
Man, 1000 views na mwezi comment.
Niki tiga icio.
Ai. Tuambieni mani kama hatuwabambi.
Kama hatuwabambi.
Ama kama mko
Nitarudi tu shago kulima.
Jo sasa nyinyi ndio mabosi wetu.
Nyinyi ndio mnafaa tuende.
Juu sasa msipotuambia Tutauma nje na si vizuri.
Tuende to another level. We are cooked.
We are cooked, we are done. Tutakuwa kama ule jamaa anaendanga choo bila tishu, anaanza kujikwaruza na mawe.